Na mpendwa mtazamaji wa Makete Gospel, katika kipindi cha Watoto Tuongee, mbele yangu kuna watoto. Hawa watoto wanapatikana katika kanisa la EAGT Makambako. Hili kanisa linaitwa Evangelical Assemblies of God Tanzania. Leo ni tarehe 19 ya mwezi wa 12, ambapo kanisa hili kwa imani hii watoto wote wanaadhimisha sikukuu ya watoto. Na mbele yangu kama unavyoona kuna watoto wengi sana hapa na wengine wako kule wameshakula vizuri na kushiba, wanasherekea sikukuu ya watoto. Na nitaongea nao watoto hao watasema. E bwana, naona mbele yangu watoto mko hapa. E bwana, unaitwa nani?
Naitwa Geoffrey Saga Martin.
Na wewe kaka hapa?
Naitwa Dickson Jonas Mwea.
Okay, na nyie wote ninawaona. Hamjambo?
Hatujambo. Shikamoo.
Marahaba, habari zenu?
Nzuri.
Mnaendeleaje?
Vizuri.
Naona leo umevaa sare. Kulikuwa na nini leo?
Kuna sikukuu ya watoto.
Kuna sikukuu ya watoto.
Ndio.
Oh, ndio mmekula na kushiba na kuvaa sare kama hivi.
Ndio.
Mbona mmependeza sana?
Asante.
Jamani, mmekula wali mzuri eh?
Ndio.
Hebu niambie, sikukuu yenu kulikuwa na nini?
Kulikuwa kuna maigizo.
Ehe.
Kulikuwa kuna wahubiri.
Ehe.
Mmoja wapo mwenyewe.
Ulihubiri na wewe?
Ndio.
Ehe. Ehe, ndio. Kulikuwa na nini?
Na
Aha.
nyimbo.
Hebu niambie, kulikuwa na nini wewe?
Kulikuwa kuna kutaja mistari, nyimbo, kusoma risala, tulihubiri.
Ehe. Ehe. Ongeza sauti kidogo.
Tulihubiri, tuliigiza, tulisoma risala, kutaja mistari.
Ehe. Ehe, wewe ulikuwa na nini?
Kulikuwa kuna kuhubiri,
Ehe.
kuna kutaja mistari, kuna nyimbo.
Ehe. Ehe. Ehe, na wewe ongea, wewe unakumbuka nini katika sikukuu yenu ya watoto?
Nakumbuka kulikuwa kuna nyimbo, igizo, nyimbo, risala.
Ehe. Ehe. Mhm. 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 Na wewe hapo unaitwa nani?
Oliver Onesmo Haule.
Unaitwa, ongeza sauti kidogo.
Oliver Onesmo Haule.
Haule. Na wewe unaitwa nani?
Upendo Jefton Gari.
Ehe. Hebu niambieni, sikukuu hii mnawaambiaje watoto wasiokuja kanisani?
Waje kanisani na mafundisho.
Nyinyi mtaendelea kuhudhuria kanisani na mafundisho eti?
Ndio.
Eh.
Wazazi walete watoto waliopo mitaani kanisani.
Wale wafanye nini?
Wawalete watoto waliopo mitaani kanisani.
Aha. Sawa sawa. Ehe bwana, wewe unaitwa nani?
Nuhu Kifikiri.
Aha, bwana vipi? Naona umechangamka sana. Umekula nini leo?
Wali.
Kulikuwa na sherehe ya watoto eti?
Ndio.
Na wewe ni mtoto?
Ndio.
Uko la ngapi?
La saba.
La saba. Aha. Na wewe kaka unaitwa nani?
Innocent.
Unaitwa?
Innocent.
Innocent. Oh, tunashukuru sana. Kwa hiyo mnawaambiaje watoto wengine?
Waje kanisani waokoke.
Waje kanisani? Na wewe umeokoka. Ehe, kaka niambie. Sherehe yenu ya watoto unaionaje?
Naiona nzuri, watu wanachangamka, tunatiwa moyo watoto na kusisitizwa kuendelea kufika ibadani.
Mnafanya nini? Ongeza sauti.
Ibada sherehe imechangamka, watu wako vizuri, wanatusisi, bado tunasisitizwa watoto kufika ibadani.
Mbarikiwe sana. Mnaweza mkaniimbia kawimbo kamoja wapo ambako mliimba huko kanisani?
Ndio.
Imbeni tuone.
Mpende mtoto, msamini tangu akiwa tumboni. Usilalamike ikiwa umepata kwa bahati mbaya. Usinene mabaya, msilaumiane, mtoto anasikia. Kumbuka mimbani roho halisi inayosikia. Mpeleke madhabahu kwa Mungu ili akawekwe wakfu. Mfundishe amjue Mungu, maombi, neno na ibada. Mfundishe kufanya kazi aina zote kwa umri wake. Mtoto akikosea muonye, ikibidi adhibiwe. Peleke madhabahu kwa Mungu ili akawekwe wakfu. Mfundishe amjue Mungu, maombi, neno na ibada. Mfundishe kufanya kazi aina zote kwa umri wake. Mtoto akikosea muonye, ikibidi adhibiwe. Uonapo mtoto kakengeuka, kama usimchukie.
Umuone adui shetani ndani yake mtoto wako.
Safi sana.
Upambane na shetani ili uweze kuvishinda vita. Mrejeze kwa upole na upendo, usipambane naye.
Asante sana, inatosha. Hebu niambie, umesema unaitwa nani jina lako?
Geoffrey Saja ni Lutumo.
Geoffrey Rutumo. Unasoma darasa la ngapi?
La tano naingia la sita.
Unaingia la sita. Unawaambia nini watoto wasiokuja kanisani?
Waokoke na wamkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao.
Safi kabisa. Ehe, na wewe unaitwa nani? Wewe unaitwa nani? Naona mtoto mdogo. Unaitwa nani? Unaitwa?
Felista.
Unaitwa Felista. Na wewe umekula wali wa watoto. Safi sana. Na wewe unaitwa nani? Unaitwa nani? Ah, Kafe. Ulikuwepo kwenye sherehe ya watoto na wewe? Safi sana. Nani mwingine anaweza kuongea vizuri? Ehe, unaitwa nani?
Naitwa Rebeka.
Hebu niambie, mbona umependeza sana? Kuna nini?
Kuna sherehe ya watoto.
Oh, kuna sherehe ya watoto. Na wewe ni mtoto ulikuwa kwenye sherehe hiyo.
Ndiyo.
Asante sana. Kwa hiyo unawaambiaje watoto wasiokuja kanisani?
Nawaambia waje.
Wewe wanakuja kanisani.
Ndiyo.
Aha, umekula nini?
Nimekula wali, nimekula pilau, nimekula kabechi, nimekunywa na juisi.
Unasali kanisa gani wewe? Unasali kanisa lenu linaitwa kanisa gani?
EAGT Kivavi
EAGT Kivavi. Ni kanisa la walokole, ni kanisa la aina gani?
la walokole.
Na wewe ni mlokole?
Ndiyo.
Oh, asante sana. Tunakushukuru sana. Unawaambiaje watoto wasiokuja kanisani?
Nawaambia waje.
Waje kanisani.
Ndiyo.
Ahe, nani nimuulize swali?
Mimi hapa.
Ehe, nani ameushika mstari wa Biblia? Ehe, umeushika mstari gani? Haya, taja wewe tuone.
Mithali 21 mstari wa 19 nao Mithali 21 mstari wa 19 nao unasema ni afadhali kukaa katika nchi ya nyika kuliko na mwanamke mgomvi mchokozi.
Ongeza sauti. Ehe, haya na wewe ongea sasa.
Mithali 13 mstari wa 24 nao unasema, yeye asiyetumia fimbo yake humchukia mwanaye, bali yeye ampendaye hurudi mapema.
Safi sana. Ehe, na wewe Faraja una mstari, sema.
Zaburi 8 mstari wa 4 nao unasema, mtu ni kitu gani hata umkumbuke, na binadamu hata umwangalie.
Safi sana. Ehe, na wewe una mstari, sema.
Zaburi 23 mstari wa kwanza nao unasema, Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Katika malisho ya majani mabichi hunilaza, kando ya maji ya utulivu huniongoza.
Asante sana. Mwingine? Ehe, wewe ongea.
Ufunuo 22 mstari wa 13 nao unasema, mimi ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho, na kwanza na mwisho.
Safi sana. Na wewe kaka hapa, ongea kwa sauti.
Kumbukumbu la Torati 4 mstari wa 10 nao nasema, siku ile uliposimama mbele za Bwana wako huko Horebu, Bwana aliponiambia nikusanyeni watu hawa, nami nitawasikizisha maneno haya, ili wapate kujifunza kunicha mimi siku zote nitakazoishi duniani, wapate kuwafundisha na watoto wao.
Safi sana. Na wewe dada hapa umesimama karibu na gari, unataka kuingia kwenye gari. Haya, sema.
Maombolezo 2 mstari wa 19 nao unasema, inuka ulalamikie usiku wa makesha yake, mimina moyo wako kama maji usoni pa Bwana, mwinulie mikono yako kwa wale watoto wako wachanga wazimiao kwa njia mwanzo wa kila njia.
Ongeza sauti kidogo. Ehe, nani mwingine hajasema?
Mimi.
Haya, sema kwa sauti.
Zaburi 34 mstari wa 7 nao unasema, malaika wa Bwana hufanya kituo akiwazungukia wamchao na kuwaokoa.
Safi sana. Mwingine? Ah, wewe hapa. Ehe, sema kwa sauti kubwa.
Zaburi 34 mstari wa 11 nao unasema, njooni enyi wana mnisikilize, nami nitawafundisha kumcha Bwana.
Safi sana. Ehe, mna wimbo mwingine mlioimba?
Ndiyo.
Imbeni tuone niwasikilize.
Wakristo wa siku hizi hakika Mungu wamshangaza. Ikifika Jumapili kanisani watu wamejaa. Maisha ya kila siku afadhali ya mpagani. Mwisho wake ni nini? Sote tujitambue. Wakristo wa siku hizi hakika Mungu wamshangaza. Ikifika Jumapili kanisani watu wamejaa. Maisha ya kila siku afadhali ya mpagani. Mwisho wake ni nini? Sote tujitambue.
Asante sana, asante sana. Nimeona mtoto hapa amebeba mtoto. Ehe, unaitwa nani? Rebeka Kibona.
Na umebeba mtoto, ni mtoto wako au ni mdogo wako? Ongea kwa sauti.
Mdogo wake Pendo.
Aha, ulikuwepo kwenye sikukuu ya watoto? Umekula nini?
Nimekula wali, pilau, nyama.
Ongea kwa sauti kubwa.
Nimekula wali, pilau, nyama. Nimekula na juisi.
Vyote hivyo umekula mwenyewe? Hebu niambie, unawaambiaje watoto wasiokuja kanisani?
Waje, maana tunasikiliza neno la Mungu.
Ongea sauti.
Na washauri waje wasikilize neno la Mungu.
Asante sana. Basi Mungu awabariki sana. Mna jambo jingine tena mnaweza mkawaambia watoto wengine, maana hapa tunarusha duniani kote. Jambo gani? Nani analo aseme? Haya, sema.
Wahudhurie kwenye vipindi vya kanisani, kama siku ya kufunga wafunge, waje kanisani kumwomba Mungu.
Safi sana. Na wewe?
Watoto ambao wanafanya ukorofi mitaani waache kufanya ukorofi, wawe wanakuja kanisani. Kama umeagizwa kutoa sadaka watoe, wasifiche.
Wasifiche sadaka. Kumbe kuna watoto wanaficha sadaka eh?
Ndio.
Wanaficha sadaka eh?
Ndio.
Oh, na wewe umeficha sadaka eti? Nani ameficha sadaka hapa? Hayupo. Nyie wote mmeokoka. Basi Mungu awabariki. Mkienda nyumbani, kama wazazi wana simu, waambieni wafungue Makete Gospel, wataona video zenu na kila kitu kilichokuwa kinaendelea. Mungu awabariki sana. Nimesema mkaseme mlikuwa mmerekodiwa na nani?
Na
Makete Gospel. Inaitwa Makete Gospel. Makete Waambieni kuna Makete Gospel, wazazi waangalie, wataona ninyi watoto wao mlichokuwa mnaongea kwenye nini?
Gospel. Kwenye simu.
Kwenye mtandao. Haya, asante sana, Mungu awabariki.